Kiko wapi hicho kizazi? Kiko wapi hicho kizazi? Wako wapi hao vijana? Hao kina Gideon, kina Gideon wa leo wako wapi? Kina Gideon wa leo wako wapi? Gideon akasema, yako wapi matendo ambayo baba zetu walitusimulia? Wako wapi vijana ambao wanauliza habari za kina Andrea Shimba? Katika kitabu cha Yeremia, Biblia inasema, simameni katika njia kuu, mkaulize mapito ya zamani, mkaulize mapito ya zamani. Ninatoa wito kwa vijana, ulizeni mapito ya zamani. Watu walitembeaje na Yesu? Watu walitembeaje na Mungu? Watu walimheshimu namna gani Mungu? Ulizeni mapito ya zamani, alafu mkapite katika hayo. Bwana anataka kanisa lililo hai, kanisa lililo hai, kanisa lililo hai, kanisa lililojawa na nguvu, kanisa lililofurika uweza, kanisa ambalo watu wakija. Biblia inaonyesha the church is like a hospital. Kanisa ni kama hospitali, mahali ambapo watu wakija kanisani walikuwa na magonjwa ya nafsi, walikuwa na magonjwa ya mwili, walikuwa na magonjwa ya akili, wanarudi yamewaacha hayo magonjwa. That is the church that I know. Hilo ndilo kanisa ninalolijua, ni mahali ambapo watu wakija wanakutana na Mungu. Lakini makanisa ya leo, they are very good at collecting money, collecting sadaka instead of healing. Badala ya kuponya majeraha, wanadamu wamejeruhiwa, wamejeruhiwa na shetani, wamejeruhiwa na mapepo, wamejeruhiwa na giza. Wanapokuja kanisani, badala ya kupata uponyaji, wanarudi wameumia zaidi. Vijana wetu leo wanaokoka, lakini ukweli hawaokoki, hawajaokoka, maana hawajakutana na nguvu za Mungu. Watu wengi leo kanisani wapo wamejificha, wanaishi maisha ya wokovu kidini, wanaishi maisha ya wokovu kidini, wala hakuna kufanywa upya. Ni hao hao wanapiga soga, wanapiga stori za ajabu ajabu, hao hao wanavaa nguo za ajabu ajabu, na wanavaa nguo za ajabu ajabu ndani ya kanisa, ndani ya kanisa hakuna mabadiliko ya kweli. Ndio maana hatuoni utukufu wa Mungu, ndio maana hatuoni utukufu wa Mungu ndani ya kanisa, hatuoni utukufu wa Mungu. Lile wingu ambalo ninalijua, lile wingu ambalo ninalijua siku hizi kanisani limetoweka. Kanisani lile wingu ninalolijua, ule uweza ninaofahamu leo umetoweka ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Tupate wapi hicho kizazi? Tupate wapi hicho kizazi? Nani yuko hapa leo? Nani yuko hapa leo? Anasema Bwana, nataka kufanya mabadiliko, nataka kufanya mabadiliko. Hebu fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, anza kumwomba Mungu. Fungua kinywa chako, anza kumwomba Mungu. Haleluya, haleluya. Yesu anataka kufanya upya, anataka kufanya upya kiwango chako cha maombi, anataka kufanya upya kiwango chako cha utakatifu, cha vile unavyotembea na yeye. Hebu fungua kinywa chako, anaachilia nguvu zake, anaachilia.